Haya, nisikilizeni sasa. Kitaalamu mwanaume kwa siku anawaza jimai, le tendo la kujamiana, seksi, sawa eh? Kwa siku mara 5 mpaka mara 7. Mwanaume anawaza tendo la ndoa kama afya yake iko vizuri kwa siku mara 5 mpaka mara 7, na haijalishi ni wapi. Penginepo anasoma mida mkaingia baligh, anachanganya masomo na mapenzi, anawaza sex. Na ndio maana sehemu inayozungumziwa majambo ya wanawake, ukiwakuta watoto wa kiume wamekaa story ndio hizo hizo tu, anawaza. Pengine yuko msibani akawaza tendo la ndoa, yuko msikitini, na mpaka muda huu ninaosema magharibi hii, kila mmoja akili yake imewaza jambo hili. Lakini mwanamke yeye anawaza tendo la ndoa kwa mwezi mara 5 mpaka mara 7, kwa siku labda mara moja, na kipindi maalum akiingia katika periodi akiwa mutahaidha, kama mzunguko wake ni mkubwa, anaingia zile siku 10 kabla ya kupata siku zake za kina mama za ada, basi zile siku 10 anawaza tendo la ndoa. Mara nyingine kifua chake kikajaa kidogo, ama mzunguko wake kama ni mdogo kwa 27 kwa siku 3, basi baada ya kumaliza periodi pia akawa na hamsana na tendo la ndoa, ikafikia muda hata akinitokea yoyote hakuna tatizo, pale akawaza kidogo tendo la ndoa. Lakini mimi na wewe kwa siku tunawaza sana jambo hili, na ndio maana mimi na wewe tukaahidiwa peponi, wao hawakuahidiwa, hali washughulishi, kwa sababu maumbile ya sisi na wao ni tofauti. Hata gharizatun, hata vile vizalishi vya homoni, vile vizalishi vya hisia kwa mwanaume viko 20 zaidi ya mwanamke, viko 20 mpaka 30 zaidi ya mwanamke. Kama mwanamke ana kizalishi cha hisia kimoja, basi mwanamume ana 20 mpaka 30. Anazalisha kwa haraka sana elmanij, yale maji yake ya uzazi mwanaume. Na ghariza zikiongezeka, zikizidi, zikishakuwa fulu, huwa yankusu aqluhu, na ile akili yake ya utimamu inapungua. Ikishapungua, matamanio yamemghubika katika uso, kipindi kile hahitaji kitu chochote mwanababa, anahitaji tendo la ndoa, hakuna mjadala. Anahitaji tendo la jimai, hana mjadala. Ndio maana Mtume akasema ma fi ruhbani fi islam, hakuna usista na upadri na utawa kwamba mimi sioi katika Uislamu, bali akasema nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni, ndoa ni sunna yangu, asopenda ndoa si katika mie. Kwa sababu ikiwa unakula na unakunywa, ndugu yangu Muislamu, na hujaoa, huwezi kukaa hivi hivi, lazima kuna baadhi ya mambo unayofanya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Sasa mwanaume pale anahitaji tendo la ndoa, na ikitokea wakati mke wake akamnyima mumewe tendo la ndoa, basi inafikia steji mwanaume pamoja ni mheshimiwa, anafikia steji pia hataki kujua anafanya tendo la ndoa na nani. Akizidiwa hataki kujua anafanya na nani. Anaweza akalifanya tendo la ndoa na house girl, fanya kazi shaghala, kamchukua mfanyakazi, japokuwa yule mfanyakazi ni mbaya kuliko mkewe, mkewe mrembo, akamchukua mfanyakazi hajui hata kusafi, akafanya naye tendo la ndoa. Na ndio maana wafanyakazi wengi wanalalamika, bosi ananitaka. Unajua kwa nini anakutaka?
Na unajua kwa nini mwanamke umechukuliwa mume wako na mfanyakazi? Sio kwamba mumeo ana tamaa, ila wewe ndo umesababisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema as-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kanu ya'malun. Alivyotaja mambo ya wizi, kaanza kumtanguliza mwanaume kisha mwanamke. Lakini kwenye uzinifu, azaniyatu wazani, kamtanguliza mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mwepesi sana kuileta zinaa katika jamii. Wallahi, asipomcontrol mumewe. Inatakiwa watu wakifunga ndoa, sawa Waislamu, kila mmoja akamwambia mkewe maneno haya. Watu wanapofunga ndoa, mwanamke atambue mume wangu mpenzi, shida yake sio tendo la ndoa tu, bali huyu shida yake anataka kufanya tendo la ndoa tekraran wa mikraran, mara kwa mara. Kuna tofauti na kufanya tendo la ndoa na kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Asiseme umezidi sasa, unanisoma kama gazeti, si jana tu tulifanya, utaka tena? Ah, hivyo nishachoka tena. Atambue kama mtu anavyokula asubuhi na mchana akahitaji kula na jioni, na mwanaume hivyo hivyo, kwa sababu atakapozuiliwa tendo la ndoa na maji yake ni mengi, atalifanya na mfanyakazi, atalifanya na shemeji yake, atalifanya tendo hilo ya alal asaf, akajichua kwa mkono wake, akajificha chooni, akafanya uchafu huo, bali ikawa too much mpaka akaenda kwa mwanamke wa haramu, mwanamke wa nje. Bali si hivi, anaweza akalifanya hata na mnyama, ng'ombe yule, hasa yule ng'ombe, mtu anaenda kukidhi zile haja zake. Hivi nyinyi hamuonagi kwenye daladala, tunasikia katika vyombo vya habari fulani kapigwa kwenye daladala kwa sababu kampakata mtoto tu, afu akaanza kumfanyia mambo machafu. Kuna mtu mmoja alikamatwa akimnyonyesha mtoto mchanga zakari yake. Unataka nini kwa mtoto mchanga? Akili imepungua, ghariza zimepanda, hakuna usalama zaidi ya kuoa. Na tutakapowaoa wanawake wajitambue, sisi tunahitaji tendo la ndoa mara kwa mara sana. Na imefanyika research, wateja wengi wa wanawake makahaba wanaojiuza ni waume za watu. Tayari eh? Wateja wengi, japo hatuhusii watu wafanye hivyo, wa wanawake mtaani wanaojiuza na wale ambao wanauza vyakula si wastaarabu, ni wepesi kuwaiba waume za watu, kwa sababu mwanaume anataka istikbali. Mwanaume hataki kufokewa, mwanaume anataka makaribisho. Bali imamu wanawachuoni wakasema, nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, waendeeni mpendavyo. Wakasema mwanamke wa Kiislamu inatakiwa ajue staili, ajue namna ya kumridhisha mumewe, bali ana staili 110 azitambue, ajue. Miongoni mwa staili, kwanza atambue mumewe mpenzi huwa anaenjoy kwa kuona. Mwanaume anaenjoy kwa kuona, maana asema zima taa, kama uzimi basi staki. Jamani, jamani, huku Allah kashatuambia kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahun wala yubdina zinatahun. Waumini wahifadhi macho wakiwaona wanawake sio halali yao, na ndani ya nyumba itakiwa pia uhifadhi macho. Hii itatoka wapi hii? Mwanaume huwa anaenjoy kwa kuona. Sasa nisikilizeni, mwanaume anaenjoy kwa kuona kwa sababu nimesema ayatu mar'iyya, mwanamke ni aya ya kutizamwa. Kuna baadhi ya vitu muhimu, ndio maana nikasema hizi ni aya za Allah. Mfano, katika viungo vyake 99 viungo vitatu ni vikubwa kuliko vyote vilivyobakia. Unavijua viungo hivyo viungo gani?
Awalan thadiyaiha, kile kifua cha mwanamama inatakiwa mwanamume aone matiti ya mke wake. Naam, kwa sababu atakapotizama umbile la titi la mkewe mpenzi, basi ile anasema fihi ya atihi vitaminat, kuna vitamini vinaongezeka kwa mwanaume, kuna vitamini zinaingia, na akilishughulikia ipasavyo, anasema wazungu deal with her apparently au deal with him apparently, wanasema hivyo. Akalishughulikia lile titi la mke wake, pia akili yake inazidi. Na ukiwachukua wanaume wawili kwa pamoja, yule mtu ambaye amefanya tendo la jimai ya halali kwa mke wake na yule ambaye hakufanya tendo angalau mwezi mzima au masiku kadhaa, ukiwachukua wakifanya kazi, yule ambaye amefanya tendo la jimai akili yake ni kubwa zaidi, ina ufanisi zaidi kuliko ambaye hakufanya tendo la ndoa. Bado hamjaona ni aya ya Allah. Sasa mwanamke ana baadhi ya alati, ana alama fulani fulani, inatakiwa sana mume wake azione, mume wake mpenzi ajue miundo. Nasema jambo zito kidogo, lakini walillahi mathalul a'la, Mungu ndo mwenye mifano mikubwa zaidi. Lakini wacheni nikupeni mfano mmoja, na wake zetu haya hawayafanyi, sijui wanategemea nini. Tizama mfano, shuf hadhihi miftah, hadha miftah adha fi udhni. Shuf, huu funguo tujalie ndo stiki ile ya kusafisha sikio. Sawa jamani, sikio nataka kulisafisha. Nasafishaje sikio? Hivi. Ukifanya hivi utakuwa unaumia, sawa eh? Lakini lile sikio lile utakuwa unalifikisha hivi, na wewe mwenyewe pia unajisikia raha wallahi. We hata sikio sio chafu, wewe wawashwa na sikio wewe, alhamdulillah, unasikia raha ya hali ya juu. Nini maana yake mfano huu mzito? Mwanamke awe atakavyokuwa, ayatu hamraa, awe mzuri, awe ulimkuta mwari, awe na mashungi, awe ni hafidh alquran, kama hamkatikii mume wake kiuno chake hakina faida. Kiuno chake japo ni mzuri hakina faida, ni gogo ati. Naam, hana faida kabisa. Ili aambiwe usifanye hivi kwa ajili ya mumeo utakaofanya kwa sababu ya nani? Na haya wanayashindwa kwa sababu istiqdamu alfadail, hawatangulizi fadhila mbele kwamba mume kwangu mimi ndio sehemu ya kwenda peponi. Hili huwa hawalioni, hawalioni hili jambo hili. Kwa hiyo mtoto wa kwanza mmezaa hivi tu maskini, kikao hicho hicho. Mtoto wa pili tena hivi hivi tu, mtoto wa tatu hivi hivi tu. Mke wangu basi tugeuke na kama utaki basi acha acha acha. Sasa huyu waliyadhu billah, siku moja akiteleza huyu akaenda kwa mwanamke kahaba, japo mkao ule utamuumiza mwanamke kahaba, atajifanya haumii kabisa. Naam, atafanya yote, na mwanaume ataona hii kweli nimetumia fundi yule yule fundi, atatoa nguvu zake zote mwanamume. Kisha siku mbili tatu mwanamke analalamika, haongei na mimi, kaniacha, hataki kulea watoto. Sio mtundu wewe, humridhishi wewe. Tendo lenyewe la ndoa saa nyingine mpaka watu wanabakana, mtu na mke wake, vurugu kweli kweli, hapati jambo hili. Umezidi wewe, huwazi kazi, unawaza hivi tu, ndo maumbile yake. Nisaukum harfun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, waendeni haithu amarakumullah, vile Allah alivyoamrisha. Maana ya shamba Waislamu ni kuweka mbegu pale ambapo panaota, katika farji yake ya mbele panaota mtoto, pale ndo pameruhusiwa, lakini katika njia za aina mbalimbali.
Mama Aisha mwenyewe asema kana rasulu yulammisu, ni mtume mara nyingine akiukamata mpaka ulimi wangu. Wewe haya yote huyapati. Hapo lazima ndoa itakuwa ina upungufu mkubwa sana. Kila mwanamke inatakiwa ajitahidi amweze sana mume wake.